Kajala Masanja pamoja na Paula wamejitokeza kwa Niffer. Kajala Masanja pamoja na mwanaye Paula wamejitokeza kwa Niffer, na niwakumbushe tu kwamba moja ya watu ambao walishambuliwa sana ni Kajala Masanja na Paula, kuonekana kuwa baada ya Niffer kupata matatizo walikaa kimya, hawakuzungumza kitu. Lakini Paula alitoka front na kusema kuwa sio kweli, wamekuwa wakifanya mambo mengi sana kuhusu Niffer, lakini hawajajionyesha kwenye mitandao. Hawakujionyesha kwenye mitandao. Kwa hivyo akasema sio kila kitu cha kuonesha kwenye mitandao. Familia yake inajua, ye mwenyewe Niffer anajua kuwa tumefanya mambo mazito kwake. Kwa hivyo kama wao wakishajua, basi inatosha, haina haja ya wana Instagram kujua. Sasa baada ya Niffer bwana kuwa ametoka siku ya jana, na leo akaja akaandika ujumbe hapa kwa ajili ya kuwashukuru wa Tanzania kwamba nifanye nini hata niwashukuru wote mridhike, niongee nini hata niwafurahishe wote mfurahi, nifanye kipi hasa niguse moyo wa kila mtu kwa namna yake, hakika hilo siwezi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mmenifundisha maana ya msemo wa watu ni mali na mchuma janga hula na wakwao, hakika wahenga wakukosea kwenye hili. Maana nimekula na nyie ndugu zangu, moyo wangu umejaa shukurani. Asante sana kwa kutonikatia tamaa, kwa dua na maombi yenu, kwa kunisapoti biashara yangu kama nipo na nyie vile kwa wakati wote. Shukrani kubwa kwa familia yangu, marafiki na wote waliokuwa upande wangu. Nimerudi salama, asanteni wote mliokuja kuniona. Ama kwa hakika nyie ndo mlikuwa sababu ya nguvu yangu gerezani. Kila mara nilikuwa nakumbuka maneno yenu mazuri na yamenifanya kuwa strong mpaka sasa. Nimejua mengi na dunia imenifundisha mengi sana kwa muda mfupi. Hakika Allah aliniandalia kipindi hiki kama funzo la maisha in summary kwenda kwangu mimi Madrasa Yusufu gerezani. Amini kutawasaidia vijana wengi sana, haswa walionifollow na watakaonipa sikio kunisikiliza. Sitotamani mwende kule ikiwa mimi naweza kukuelezea jambo na ukaliepuka. Allah alijua, ndo maana akazuia kabisa kumtegemea mwanadamu. Ukishamfanyia wema, wote mlionifanyia wema na waomba sana mumtegemee Allah kwa malipo yenu. Mimi ni mwanadamu na sijakamilika kabisa, ila Allah ana ruzuku zake zaidi ya mimi ninavyoweza kukushukuru au kukulipa wema wako au wema wenu. Anasema walai Rasul, namuomba sana Allah wape kila lililo jema wote mnaoniombea heri, asiwasahau katika mkono wake wa rehema, awaguse kila mmoja kwa nafasi yake, nyie na familia zenu, awafutie huzuni zenu na mitihani, awazidishie riziki zenu na waepushe na chuki na hasadi. Nawapenda sana, God bless you. Anasema Niffer si wa Tanzania tu bali ni wa dunia nzima. Sasa Kajala Masanja ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kucomment, ambapo alisema my baby, my baby. Niffer akaja akamjibu kwa kumwambia my mom I love you, my mom I love you. Paula akaja akacomment kwa kusema welcome back my sister. Niffer akamwambia nakupenda sana, mtu wa kwanza kufika nilipokuwa kuniona. Yaani wewe binti Sayuni, Mungu akutunze jamani. So maana yake alichokisema Niffer, nadhani sasa watu alichokisema Paula, nadhani sasa watu wamehakikisha kuwa ni kweli walikwenda kule kumsalimia na kumuona. Sababu hapo namuona Niffer anasema nakupenda sana Paula, mtu wa kwanza kufika, mtu wa kwanza kufika nilipokuwa kuniona. Yani wewe binti Sayuni, Mungu akutunze sana jamani. Huyu anasema wow, nimelia kwa furaha, Mungu awatunze sana sana sana. Mkuwe mkipendana Niffer na dada Paula, nawapenda sana. Mwingine anasema Paula, wow Paula, Mungu akutunze, akubariki, akupe haja moyo wako, yani una moyo mzuri sana. Anasema Paula, mimi ndo maana nakupenda sana we dada Paula, maana una roho nzuri. Mwingine anasema kwamba Paula wangu, wow, Mungu akubariki sana. Anasema that's why I love you so much Paula. Huyu anasema kwamba sisi tulizuiliwa. Huyu ni Zukodi Mix anasema walizuiliwa kwenda kumuona. Mwingine anasema kwamba why binti Sayuni na sio mtoto na sio binti Mario. Haya. Kwa Kajala Masanja hapo anasema Kajala Masanja la Bongo Movie bwana ni yani ni maigizo siku zote. Kajala Masanja, je, uliwahi hata kusema chochote alipokuwa shidani? Wanamshambulia hapa Kajala Masanja baada ya kuwa ame comment kwa Niffer Lakini Niffer amemjibu positively kabisa, amemwambia my mom I love you so much. Kwa maana yake kama Paula alienda it means kwamba hata pia Kajala Masanja pia alienda. Kama Paula alienda hata Kajala Masanja pia alienda. Lakini watu ndio hivyo wamemshambulia kweli kweli Kajala. Huyu anasema Kajala Masanja, wewe mtu mzima tunakuheshimu, jiheshimu, toa unafiki wako hapa. Ni anasema kwamba hata kama uli msupport kimya kimya, hatutaki kujua sisi tu fanyeni maisha, kwamba hatutaki kujua sisi, fanyeni maisha yenu. Niffer alionyesha hadharani upendo wake kwako, lakini wewe ulifanya nini alipokuwa katika shida, tena shida ambayo hata wewe ulipitia, japo kwako ilikuwa ni tofauti cause ulitapeli kweli kweli, ulitapeli kweli. Kwa hiyo please fanyeni maisha yenu, mwacheni mtoto wa watu na familia yake. Watu hapa bwana wamemshambulia Kajala kweli kweli, kwamba hata kama alifanya private why, wakati Niffer yeye alifanya public. Acheni maneno yenu bwana, mtoto wa kiume wewe. Kajala Masanja ulitaka afanye nini kwa kipindi kile? Kama kumsupport walimsupport, walishatoa kila kitu. Alikuwa na maombi yake kwa nafasi yake kwa upande wa kumwombea Niffer. Sasa mtu amekuja kucomment kuonesha ni kwa kiasi gani alikuwa kwenye kipindi kigumu wakati dada Niffer anapitia. Wewe kenge mmoja tu unakuja hapa na kuanza kukosoa watu. Mlitaka afanye nini? Mlitaka apite Kariakoo akitangaza kuwa yeye anasimama na Niffer? Huyu hapa anasema Kajala acha unafiki bwana. Huyu anasema Kajala ni kuokotee mawe, hebu mumwache binti wa watu, mmezidi maigizo nyie. So watu ndo hivyo wamemshambulia kweli kweli Kajala baada ya kuonekana hapa kwa Niffer. Lakini Niffer anaonekana yeye walienda kumuona na Paula, lakini ndo hivyo watu wanasema why mfanye gizani wakati Niffer alifanya hadharani.